Karibu tena mtazamaji. Leo katika Darubini ya Siasa tunaangazia uhasama ambao umekuwa ukishuhudiwa katika kaunti ya Baringo, na tumekuushirikisha kwa kuuliza unadhani uhasama kama huu unasababishwa na nini? 71% kufikia sasa mnasema ni uchochezi wa kisiasa, 19% mnasema ni uhaba wa rasilimali, 5% mnasema ni wizi wa mifugo, 5% mnasema hamna uhakika. Kuna jumbe ambazo tayari zimeanza kuingia na mmoja hapa anaitwa nani, Ndalut Arap akiwa Kapsiret, anasema wizi huu wote na uhasama huu wote ambao tunaushuhudia unachochewa na wanasiasa, kwani ng'ombe wakiibwa wanapelekwa wapi? Wanaibwa wapi? Wanapelekwa wapi ng'ombe wanaoibwa? Unajua ni kiongozi katika eneo hilo labda,
Kama tungekuwa na mwizi wa ng'ombe hapa, tungeuliza hiyo swali kwamba
lakini kama kiongozi wangi wanatarajia kwamba kuwe na uwajibikaji kutoka kwa viongozi.
no, hiyo swali ni ngumu kwa sababu hilo swali ni ngumu kwa sababu kama kungekuwa na mwizi wa ng'ombe hapa, tungeuliza yeye, huyu ng'ombe umeiba unapeleka wapi? Unaelewa? Kwa sababu mwizi ni mwizi. Unaelewa? Sisi kazi yetu kama viongozi ni kujaribu kwa njia ile tunaweza kueleza raia, tafadhali jamani, tuishi kwa njia ya amani na watu wetu, tuishi kwa njia ya amani na majirani. Unaelewa? Hiyo ndio kiongozi anaweza kufanya.
Ni kweli kwamba Wapokot ndio wanaosababisha uhasama huu?
Baada ya hiyo,
Unaposema kuhusu uhasama baina ya jamii, ni kweli kwamba Wapokot ndio wanahusika?
wacha niseme hivi, hakuna jamii ya Tugen ambayo wameenda kuiba ng'ombe pande ya Pokot. Like maybe 1%. Unaelewa? Huo ni ukweli. Unaelewa? Lakini sasa sababu ni nini? Lazima turudi nyuma tuangalie ni nini ambayo inafanya hawa watu wafanye haya maneno. Unaelewa? So na hiyo ni swali ambalo hatuwezi tukajibu kwa hii studio na tukamaliza. Hiyo ni swali ambalo
Tunaweza jaribu hata kama ni 5% tujaribu tujibu. Hiyo 1% Wapokot wanaoiba mifugo wanaiba kwa sababu gani?
kwa mfano wacha nikueleze. In English, criminality or crime thrives on for two reasons.
Unaweza jaribu kuzungumza Kiswahili kwa sababu makala ni ya Kiswahili. Uhalifu.
Uhalifu
Naam.
inafaulu kwa sababu ya kwamba umeenda kufanya uhalifu ukafaulu, si ndio? Jambo la pili, umefanya uhalifu hujashikwa, si ndio? Nani inakufanya ufaulu? Serikali inafanya ufaulu kwa sababu haujaweka usalama wa kutosha. Nani atakana kushika wewe? Ni serikali. Unaelewa? So haya maneno yote hata tukiongee tupande juu tuende wapi, ni serikali. Serikali lazima iongeze juhudi.
Mbona nyinyi kama viongozi hamjitaji mseme kwamba mimi kama spika nimefanya hivi, bunge lako limechangia vipi katika kusuluhisha huu utata?
Kwa mfano
Wewe ni spika wa bunge la Baringo.
bunge langu kwa mfano tayari, unajua kazi yetu ni hatujapewa kama counties, hatujapewa kazi ya security. Devolution imedevolve only salaries na kupewa kulipa mshahara wa watoto ya nursery na nini, lakini hatukupewa mambo ya security, na sisi wenyewe ndio tuko pale na watu.
Kwa hivyo
So kwa hivyo serikali kuu, kwa sababu katiba imewapatia hilo jukumu, lazima wafanye hilo jukumu, hakuna mtu mwingine
na nitarudi pale kwa sababu kuna haja gani ya kuwa na bunge la kaunti? Kwa sababu iwapo sijakosea, kazi yenu si kulipa tu mishahara pale chini. Kazi yenu ni kuwa sauti ya mwananchi kule chini. Mbona leo mjadala usije katika hilo bunge, ujadiliwe, uletwe katika bunge la seneti, upelekwe katika bunge la taifa, na hivyo litaweza, hilo jambo litaweza.
kikatiba. Tumeshafanya hayo yote.
Mswada upi ambao umewasilishwa kuhusu hili swala?
Tumeshafanya hayo yote. Kwa mfano katika kaunti ya Baringo tuko na kamati, kuna kamati maalum ambayo inadili na mambo ya insecurity. Tayari tuko na hiyo kamati na wanajaribu kufanya kuongelesha watu kila mahali. Ila sasa jukumu lenyewe kikatiba imebaki na serikali kuu. Kwa hiyo hawezi kukimbia hiyo jukumu, ni hao wenyewe ndio wanatakana. Kwa mfano, acha nikueleze, eneo la Tiaty ambayo ni nusu ya Baringo iko na police station moja peke yake. Eneo la Tiaty ambayo ni nusu ya Baringo. Kwa nini hao maaskari wamejaa hii streets ya Nairobi yote, wanafanya kazi gani? Kwa nini wasiende wakaribia watu?
Kwa nini wasiende wakaribie mahali kuna uhalifu? Kwa nini wasiende Baringo North? Kwa nini wasiwekwe pale Baringo South?
Kwa hivyo mnachojaribu kusema ni kwamba serikali inapuuza yale mauaji yanayoendelea Baringo kwa manufaa yao. Wenyeji wanasemaje? Wanakubaliana na yale yeye anayosema kama kiongozi? Kwa sababu mara nyingi hata viongozi ambao nimewasikia juma hili wanasema serikali, lakini pale wenyeji wana viongozi wao ndio wamewachagua, na katika kipindi cha miezi 5 watakuwa tena wanaenda debeni kuwachagua.
Kwangu mimi nadhani pia viongozi wanalegea kwa sababu uko na mbunge ambaye analipwa na serikali awe pale bungeni ajadili masuala ya pale kwao. Sasa mbunge akija hapa Nairobi bungeni na anyamaze, inamaanisha kwamba hajali maslahi ya watu wake pale chini. La pili ni kwamba tuchukue mfano wa familia. Baba ndiye ama mama ndiye kiongozi mkuu pale kulingana na mpangilio. Mtoto akifanya makosa, mara nyingi mtoto huwa abebi makosa yote. Mzazi pia ataitwa ndio ajaribu kusuluhisha maneno. Linganisha sasa na uongozi pale Baringo. Tuko na viongozi, tuko na governor, tuko na speaker hapa, tuko na pale MPs wa sita, na MP pale Tiaty yuko na yeye ndiye mkuu mwenyekiti wa security pale parliament. Swali ni je, wewe unalipwa na serikali, unapewa ulinzi wa serikali, ni nini tena unaita serikali? Serikali ni nani ambaye si wewe? Shida iko kwenye viongozi wetu.
Na mmoja hapa pia amesema hawa viongozi ndio hayo marisasi ambao wanasema wakora wako nayo wanapewa na hawa hawa viongozi, kisha wanawalipa kwa ng'ombe. Huyu ni Mwaura akiwa Kiambu.
Namsamehe kwa sababu ako Kiambu, kwa sababu haelewi.
Wanatoa wapi risasi na bunduki?
Nani anajua?
Sasa nyinyi kama viongozi wapo hamjui, nani atajua?
Kwa sababu wacha nikueleze.
Kwa sababu nyinyi pale chini ndio mmesema ndio usalama haujagatuliwa, lakini pale chini kama viongozi ni jukumu lenu kujua watu wenu wanaishi vipi.
Kwa mfano, wacha nikuulize. Serikali wakati kulikuwa na hii shida ya Al-Shabaab mingi, serikali ikasema tumebuni initiative ambayo inaitwa Nyumba Kumi, si ndio? Ehe. Risala za Nyumba Kumi ni nini? Hatujajua mpaka saa hii, kwa sababu kule maeneo ambayo tunatoka kuna serikali kuu iko na system yake ya machiefs, unaelewa? Utapata kwa mfano hao machiefs wako na majina ya wakorofi wamepatia DC ama deputy county commissioner. Deputy county commissioner labda amepeana majina kwa polisi. Sasa nani anatakana kufanya? Nani anatakana kushika wakorofi? Si ni serikali na polisi. Na mimi mwenyewe sina polisi ya kushika mtu. Ni serikali ndio iko na polisi ya kushika watu. Halafu shida ni hii. Utapata wale ambao wamepewa jukumu katika hii provincial administration. Utapata hao pia wamekuwa wanasiasa. Wacha nikupe mfano. Kule juzi serikali imetoa NPR, National Police Reserves, ambayo anasikia Deputy President alikuwa ameenda kupeana leo pia eneo la Baringo North na Baringo South. Lakini wale walipeana Tiaty along River Kerio, Deputy County Commissioner sijui walipanga aje na mheshimiwa Tiaty kwamba bunduki inapeanwa kama CDF. Unapeanwa, mtu anapatia bunduki, hakuna vetting ambayo imefanywa, mtu amefanyiwa bunduki.
Wanaopewa ni hao KPR.
Yes, mtu anapewa bunduki, hajafanya vetting, hana training, hana lolote, hasa wameanza kuua watu. Hawa KPR hao wameanza kisiasa, katika laini ya kisiasa. Utapata yule ako na bunduki ni yule katika mwenye ana support mbunge.
Lakini thibitisho ni nini? Thibitisho ni nini? Kwa sababu hatutaki kwamba Dira ya Wiki inukuliwe kwamba walisema KPR ndio wanaoua watu Baringo.
No, ilifanyika juzi, tumezika mtu last week, this Saturday.
Thibitisho liko wapi?
Tumezika mtu ambaye aliuawa na NPR, na hiyo na ilikuwa ni mambo ya kisiasa.
Na mmechukua hatua gani kuhusu mauaji hayo?
Sasa tunachukua hatua NPR, yes, iko katika serikali inajulikana.
Mmeripoti? Kuna
Anatafutwa. Sasa NPR inapeanwa kwa njia ya kisiasa kwamba unapatia huyu kwa sababu ni supporter ya mheshimiwa. Unaona?
Haipeani kwa mambo ya security. Na hiyo inafanyika Tiaty.
Wanapopewa hizo bunduki wanapopewa bunduki wanapewa za kufanya nini? Za kuua tu, si za kulinda.
Ndio tunajiuliza hayo maswali pia.
Jeremiah Kitur akiwa Nandi County anasema, Spika Kamket, tafadhali fafanua kuhusika kwako katika uchochezi, kwa sababu kuna wakati mmoja ambapo ulituhumiwa kwa kuhusika katika uchochezi. Wewe pia unachochea?
No, unajua tukirudi nyuma kuna wakati tulikuwa tumewekewa maneno ya Kapedo nini, alafu tukashtakiwa kule mahakamani na tumeachiliwa huru, tulishinda kesi. So hiyo haya maneno yameisha. Ila tunajua tu kwamba ile mashtaka tuliyowekewa ilikuwa ya kisiasa. Ni huyu rafiki yangu mwenye ako na hiki kiti ambaye alipewa na wabunge wenzake ndio ana misuse power kujaribu kunifix ndio nisimchape in 5 months to come.
Solomon, wewe kama mkazi na mzaliwa wa Baringo South, wapo sijakosea, wewe pia ulipata haya mambo yakiendelea.
Yeah.
Na unaona kwamba suluhu itakuwa ni nini? Kwa sababu sasa iwapo viongozi sasa imechukua ni mkondo wa kisiasa, suluhu itakuwa ni nini?
Suluhu ni serikali ya the national government waweze ku open up, kufungua rasilimali na pia kuhudumia watu pale kwenye arid and semi-arid areas pale Baringo. Hiyo ni ya kwanza. La pili ni kujenga mabarabara, na kufungua ni kujenga mabarabara, jenga shule, kwa sababu kuna mahali panaitwa Kamrio, nimeweza kutembea pale. Huko hakuna masomo. Kuna shule tu moja in a whole division. Waelewa division? Shule moja ambayo iliweza kufanya KCPE mara ya kwanza mwaka wa 2016. Wakati miaka kidogo iliyopita, nikiwa mdogo, harakati nyingi ambayo ilikuwa inafanyika pale kwetu nyumbani ilikuwa kwenda mawindoni. Lakini kwa sasa huwezi pata mtoto wa miaka ambayo kama yangu wakati huo akifanya hiyo kazi.
Naam,
Kwa nini? Kwa sababu masomo imeingia. Pale Tiaty hakuna masomo. Hiyo ni long term solution. Solution ya huko.
kwa sababu muda umekwisha kabisa.
Okay.
Kwa sekunde chache, Spika, umesema pia unataka kuingia katika siasa. Umesuluhisha vipi? Umechangia vipi katika kusuluhisha, na nini ambacho utakifanya ili kupata suluhu ya kudumu katika mambo haya? Kwa sekunde chache sana.
Jambo la kwanza, kiongozi lazima akaribie watu wake. Ule uongozi ambayo tuko naye katika eneo la Tiaty sahii ni uongozi ya kukaa kwenye bar 24 hours badala ya kwenda kushughulikia na kukaribia watu na kuwaongelesha na kuwahamasisha. Hiyo ni la kwanza. Mimi niko na hiyo mpango ya kukaribia hawa vijana ambao wanachunga ng'ombe, ambao wanahama kwa nchi, kwa eneo za wenyewe, ni kuwakaribia na kuwaongelesha na kuwaeleza, jamani, mkihama muhame na mwende mkae na watu kwa amani. Msichukue ng'ombe ya mtu, usichukue asali ya mtu, usichukue lolote ile. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni
Kwa ufupi sana, muda umekwisha.
kwamba lazima pia ukaribie serikali na waeleze kinagaubaga without mincing your words. Tafadhali serikali, bwana rais, bwana nani, tafadhali tukaribia hawa wananchi na tusaidie kutafuta alternative economic livelihood.
Naam, kusuluhisha yale mambo ambayo yanakutatiza. Unawania kule Tiaty, unataka kuwa mbunge Tiaty. Muda umekwisha. Unataka kuwa mbunge?
Mimi kwa jina la Yesu nitakuwa mbunge wa Tiaty, lakini nikimalizia naomba tu neno moja.
Aya. Na muda umekwisha. Muda.
Tafadhali naomba serikali watueleze kwa haraka by Monday, by tomorrow, nani aliua rafiki yangu Engineer Pepe, nani aliua Mheshimiwa MCA Kibet.
Aya, asanteni sana. Tumekuwa naye William Kamket ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Baringo na Solomon Komen ambaye ni mwandishi. Muda si muda tutaingia katika awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki. Usiende mbali.